Waungwana, hapa mbele nimekuja na product hizi mbili kama zinavyoonekana. Hapo kuna unga wa Kigelia Africana au mvungunya na kuna mafuta ya Kigelia Africana au mvungunya, na dawa hizi zinatumika sana sana katika swala zima la kuongeza maumbile ya mwanaume. Kwa hiyo hapa niko na rula. Hapa mbele hapa ni rula, unaweza kuona maumbile ya kawaida kwa mwanaume wa kawaida aliyokamilika inabidi yawe baina ya inchi 6 hapa kama unavyoona, baina ya inchi 6 hadi inchi 7. Kwa mtu mwenye size ya urefu wa uume wake baina ya inchi 6 hadi inchi 7 kutokea hapa kwenye sifuri, tunasema haya ni maumbile ya kawaida kabisa na hahitaji kuongezea maumbile yake ya kiume. Kwa hivyo hapa mbele kuna dawa hizi hapa. Kwa hiyo huu hapa ndo unga halisi wa Kigelia Africana. Huu hapa ndo unga halisi wa Kigelia Africana kama unavyoonekana. Kwa unga huu ni mchanganyiko wa mzizi wa mmea huo, tunda la mmea huo, magome ya mmea huo pamoja na mizizi ya mmea huo. Kwa dawa hii au unga huu unatumika rasmi kwa ajili ya kunywa. Kwa hiyo unaweza ukatumia kwenye maji, ukatumia kwenye chai, ukatumia kwenye maziwa fresh, au kama uko busy unaweza ukachanganya na asali lita 2. Dawa yote hii ni takriban kama gramu 450 hadi gramu 500. Kwa hiyo changanya yote hii na asali lita 2, utakuwa unatumia vijiko vitatu vya chakula asubuhi na vijiko vitatu vya chakula jioni. Na hapa pembeni kuna mafuta. Haya ni kwa ajili ya kuchua kwenye maumbile yako ya kiume. Kwa hiyo naweza nikafungua hapa ukaona muonekano halisi wa mafuta. Hakikisha umetikisa chupa yako vizuri, kwa sababu mafuta yana uzito tofauti, au wataalamu wanasema viscosity ya mchanganyiko huo ni tofauti. Kwa hiyo inabidi utikise vizuri, hakikisha umechanganyika vizuri, alafu ndio uanze zoezi lako la kufanya nini, la kuchua. Kuangalia muonekano wa mafuta unavyoonekana, mafuta yanaonekana hivyo. Unaweza ukaona kama yako na layer mbili. Hii ni kwa sababu sijatikisa vizuri muda nafungua chupa hii. Kwa hiyo dawa hizi hapo mbili zina uwezo wa kukupa ongezeko la takriban kama inchi 3 ya ziada katika urefu na inchi 1.5 ya ziada katika upana.